Karibu mtazamaji wa Dodoma City TV. Yafuatayo ni matukio ya wiki kutoka katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Ungana nami msomaji wako mwanzo hadi mwisho. Karibu. Tuanze na Mkuu wa wilaya ya Dodoma, Mheshimiwa Jabiri Shekimweli, amewataka vijana wa vyuo vikuu kuwa wazalendo kwa kuwa wafuatiliaji wa maendeleo yanayoendelea katika nchi na kutokukubali kutumika.
Kumbe kiwango cha uzalendo kikiwa juu, unaweza ukatumwa katika kazi maalumu. Mzee Kimiti hapa amesema, nenda Kilimanjaro kule hawalimi kwa utaratibu, kawafundishe kilimo, kazi maalumu. Kama mzalendo anaingia kwenye jukumu hilo la kisiasa ambalo alikuwa alijui, anakwenda anafanya na matokeo yanapatikana. Kwa tunapozungumzia kutunza amani, kutunza umoja wa nchi yetu kwa maendeleo ya nchi yetu, ni dhahiri kabisa amani ikivurugika, shule haziwezi kusomeka, kazi hazifanyiki, na kwamba tutarudi nyuma kimaendeleo. Tanzania ijayo ni Tanzania ya neema. Kila mmoja na vijana, mnaishi Tanzania ya leo, mtaishi Tanzania ya kesho. Ipendeni nchi yetu, ipendeni nchi yenu. Hakuna Tanzania nyingine. Msiivuruge Tanzania hii ya leo. Tuongeze program za kujenga uzalendo. Tuondoe kwa kadri inavyowezekana brainwashing education zinazobeza tunu za taifa letu. Lakini muhimu zaidi, tusikubali kutumika. Lakini jengeni interest na passion, hususan vijana wa vyuo vikuu, kufahamu nchi na maendeleo yanayoendelea kwenye nchi, na mrelate na historia tulikotoka. Pengine hilo mkilifanya, inawezekana na nyinyi akawatembelea siku moja kiongozi hapa, na nyinyi mkatoa mchango wa hali na mali kwa maendeleo ya taifa letu. Uimara wa taifa hautegemei uzuri wa majengo ya umma, wingi wa rasilimali, lakini unategemea watu wake kwa viwango vya taaluma, weledi na tabia zao.
Mratibu wa Jeshi la Polisi Dodoma, Dr. Ezekiel Kyogo, amewashauri wanafunzi wa vyuo vikuu kuwa wazalendo na kutumia mitandao ya kijamii vizuri, ikiwemo kutangaza nchi katika mambo mazuri na kuacha upotoshaji.
Mtu anapokuwa mzalendo, mzalendo anapenda amani. Mzalendo anapenda kuishi kwenye maeneo salama. Lakini mzalendo hawezi kukaa na jambo la uhalifu likatokea akakaa kimya. Ni lazima atoe taarifa. Ndio maana kama sisi tunaotokea kwenye idara ya polisi ya kamisheni ya ushirikishwaji ya jamii kwenye polisi jamii, tunaamini tukimjenga mtu kuwa mzalendo atashirikiana na jeshi la polisi, kwa sababu hatavumilia uhalifu, atatoa taarifa. Lakini mzalendo ni mtu mwenye utu, anathamini wengine, anathamini mali za watu wengine. Ukisoma ile katiba ibara ya 27 inamweleza wajibu wa mwananchi kuhakikisha kwamba analinda resources, analinda rasilimali za taifa, lakini pia anaangalia mali za watu wengine. Kama si mzalendo hawezi kufanya hayo. Vyuo vikuu, hebu tuuze mambo mazuri ya taifa letu. Mara nyingi tumekuwa tukitoa, tunatafuta vitu vya sababu vinaruka duniani. Mitandao sio mibaya, ni mizuri, lakini lazima tuwe na control nayo, tuangalie ni vitu vipi vizuri tuvirushe duniani huko na vitu gani tuweze kuzuia. Kwa hiyo tumieni mitandao vizuri, wanafunzi wa chuo kikuu mpo. Tutumie vizuri elimu zetu, tutumie katika mantiki ya kizalendo. Pengine kwa haya machache niliyoongea tutakuwa tumeelewa tafsiri ya uzalendo ni nini, nafasi yetu kwenye kuwajibika kwenye uzalendo wa kulitumikia taifa letu ni nini.
Wafanyabiashara katika soko la wazi la Machinga wameeleza ni jinsi gani soko lilivyowarahisishia ufanyaji wa biashara katika mazingira salama na kuwapatia kipato. Aidha, wametoa shukrani zao kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujenzi wa mradi huo.
Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu, japo halijafunguka sana, lakini at least tunaona mwanga, yaani mwanga upo. Na hapo yani sasa hivi mtu anaweza akaja, yani riziki inapatikana, tusiwe wanafiki. Sasa hivi watu wanauza kabisa, yani mtu akikwambia sasa hivi humu ndani anaondoka hajauza, huyo ni muongo. Au hajauza inategemea na biashara yake, labda anauza biashara gani. Lakini humu ndani watu sasa hivi wanapata riziki. Na riziki sasa hivi inapatikana hata hiyo stendi haijahamia. Yaani kiukweli stendi ikihamia watu watauza.
Soko limeboreshwa katika miundo mbinu yote mizuri ambayo iliyopo na ni rafiki kwetu, na wateja tunaofanya nao biashara so wa Dodoma peke yake, na maana ni soko la mfano la kitaifa tuseme. Kwa mtu aliyopo Shinyanga anatamani kwamba aje, na kila siku tunapokea wageni tofauti tofauti. Kwa anapofika Dodoma lazima kwamba shopping yake aje hapa tufanye naye nini biashara. Lakini mbali na biashara, machinga wote nafikiri wana vigezo, kwa sababu kila machinga hapa ana namba na ana kibanda chake. Kwa hiyo vielelezo na pia vile vile tunakuwapo na vile vitambulisho. Kwa hiyo kila chinga anafahamika popote pale alipo kwamba yuko sehemu fulani. Mbali na kuhitaji wateja wanaotoka sehemu mbalimbali kutoka huko, kwamba kila mfanya biashara wa humo ndani ana kila sababu ya kupata mikopo, ili hata mteja anavyotoka mbali anapofika hapa akutane na kitu kile quality ambacho kulingana na mtu na mtaji alio nao kukaa mazingira hayo, kwa sababu mazingira ya soko yalivyo, watu mbalimbali wanakuja.
Lakini kwa ujumla soko la By Road kwa kweli ni zuri kuliko maeneo tulikuwa tunakaa. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa fursa aliyotupa na soko alilotujengea ni zuri sana. Kwa kifupi, mtu ambaye atasema hili soko la By Road sio zuri atakuwa anaongopea, lakini soko ni zuri na wateja wetu wameridhika sana na hata sisi tumefurahi sana kwa ujumla. Yaani tunamshukuru sana Mama Samia. Limetupunguzia athari kubwa sana, yaani kwa kifupi, kuanzia hata wateja wakiingia humu ndani, mvua iwe inanyesha, jua liwe linawaka, wana enjoy, wanachukua wanachokitafuta. Kwa hiyo hakuna changamoto. Yaani kwa ujumla huku ni pazuri kuliko tulikokuwa tunaishi wakati mwingine.
Afisa biashara jiji la Dodoma, Donatilla Vedasto, amezitaja faida wanazozipata wafanyabiashara wadogo wadogo katika soko la wazi la Machinga, ikiwemo kupata mikopo kutoka halmashauri.
Ni kweli soko lipo kama ulivyoliona, na tunaweza kusema kwamba linaendelea vizuri sana, kwa sababu kimsingi limechangamka na wale walengwa ambao tuliwatarajia kuja hapa tayari wameshafika, na bidhaa ambazo tulitarajia ziwepo katika soko hili zipo zote. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa wananchi wa Dodoma wamepata faida kubwa, kwanza kwa sababu kimsingi wanapata bidhaa zote katika sehemu moja. Lakini pia tukija kwenye upande wa machinga ambao kimsingi ndio walengwa, wamachinga hao bwana wamepata faida kubwa sana. Kwanza kabisa hapo awali walikuwa wanafanya biashara zao katika sehemu isiyo rasmi. Sasa hivi wana sehemu ambazo ni rasmi, na ndio maana kila mfanyabiashara na kibanda chenye namba, na kwa urasmi huo sasa watapata faida ya kupata mikopo, kwa sababu kwa wale waweze kupata mikopo. Mfano kama sasa hivi Halmashauri ya Jiji la Dodoma tayari shaingia nao, shawapatia mikopo, wameanza kuchukua toka Alhamisi, wana mikopo, lakini hapo awali wasingeweza kupata mikopo kwa sababu walikuwa sehemu sio rasmi. Kwa hiyo machinga kama machinga wapata faida moja wapo hii hapo, wana mikopo yao, na wakiendelea kurejesha vizuri wataendelea kupewa mikopo na mikopo ambayo itawawezesha wao kama wao biashara zao zitaendelea, watoka kuwa wafanyabiashara wadogo watakuja kuwa wakati na mwisho watakuja kuwa wafanyabiashara wakubwa. Lakini pia wamepata usalama kwenye bidhaa zao. Zamani walikuwa wanafanya biashara kama nilivyosema hapo awali, sehemu sio rasmi, kwa hiyo pia pakopo na ulinzi. Lakini kama mnavyoona soko letu hili na miundombinu zote, kuna store za kuhifadhia mizigo, kuna kituo cha polisi, kuna kamera. Kwa hiyo hata kama kitokea wizi wa aina yoyote, machinga kama machinga ni rahisi sana kupata mzigo wake, na tayari tushapata matukio kama mawili matatu kupitia kwenye kamera ambazo tumeweka kwenye soko hili, kwa maana ya miundombinu tunagundua wale ambao ni wezi na mizigo ya watu inarudi. Kwa hiyo machinga wapata sehemu nzuri ya kufanyia biashara, na baadhi ya huduma zimewekwa mahali hapa, mfano kuna ATMs, lakini pia kuna hizo hapo mnaona transactions za pesa kama M-Pesa na Tigo Pesa, lakini pia kuna sehemu ya nyama choma, kuna sehemu ya bar. Kiufupi tunaweza kusema kwamba tunawatarajia wao waje kuwa mabilionea wajao. Kwa hiyo kutumia fursa vizuri hii kama kituo cha machinga, kwa sababu kimsingi soko ni la mfano Tanzania nzima.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, mpaka kufikia hapo tumekamilisha matukio yetu ya wiki. Msomaji wako ni Priska Sungwa. Asante kwa kuendelea kufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe na kutoa maoni yako.